Umesema makipa wengi wa Tanzania ni wazuri, lakini unahisi kwa nini hawapati nafasi ya kucheza nje?
Niseme tu kwamba ni perception tu ya mchezaji mwenyewe, ni mtazamo wake kwamba anataka kucheza wapi. Sawa, anataka kucheza wapi, na je, anataka kutoka ama la? Sawa, kama unataka kutoka, si lazima ulipwe pesa nyingi, hapana. Na vilabu unaweza ukaenda tu kwamba ukatengeneza heshima kule na ukafanya nini na ukapata klabu ya kucheza. Mimi nilienda, mbona mimi nimeenda Bandari, sikuweza kupata hata senti, lakini nilisema kwamba no, sitaki kucheza hapa, nataka nikacheze nje. Lakini nilienda pale, nimecheza miezi 6 tu, vilabu vikubwa vikanihitaji, na ndipo ambapo ilikuwa nafasi ya mimi kutoka. Kwa hiyo ni wachezaji tu wao wenyewe, sio lazima eti klabu fulani inakutaka, lakini hata we mwenyewe toka. Si unaona wa Nigeria, Afrika hii huwezi kukosa nchi ambayo haina Mnigeria mchezaji, sawa, sehemu zozote, mpaka vilabu vya daraja la pili, daraja la tatu, daraja la kwanza. Maona, kwa sababu ni watafutaji, anaenda pale anatafuta timu ya kucheza na anaonyesha kiwango chake na anapata nafasi. Nakumbuka nimeenda St. George Ethiopia, wa Nigeria walikuja kama wa Nigeria 20 hivi, wote wanataka nafasi pale. Imagine sasa, je, kama Nigeria 20, je, Tanzania hata mmoja hakuwepo? Lakini wote wanakuja kwa sababu wanatafuta, wana kitu ambacho wanakihitaji, na ndicho ambacho kitu ambacho sisi wanatushinda wale jamaa, kwa sababu wachezaji wengi wa kibongo ambao wanacheza, huwezi kuona mchezaji wa kibongo anatoka, kuna trial Kenya, basi wanatoka wanaenda kufanya trial, anakosa anarudi. Kuna trial labda sijui wapi sijui au nchi fulani, wanaenda anafanya trial anarudi. Hata hakuna, hatujajengeka hivyo. Lakini kama tungekuwa tunafanya hivyo, nadhani tungekuwa na wachezaji wengi wanacheza professional.
Umesema tunakosa au tuna uhaba wa makocha walinda milango hapa Tanzania. Tunaathirika kiasi gani kwenye soka letu?
Tunaathirika kwa sababu ya performance, unaona, sawa, ya goalkeepers. Yes, magolikipa ni wazuri, ila tu hawana walimu kama nilivyosema. Sawa. Kwa hiyo athari ipo. Utakuta yes, kuna timu nyingine utakuta zinakuja zinasafiri bila hata kuwa na kocha wa magolikipa. Magolikipa wanafanya mazoezi wao kwa wao tu peke yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho actually ni nafasi ambayo ni very important kwenye timu. Goalkeeping ni nafasi ambayo ni very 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 important, kwa sababu ukiwa na goalkeeper ambaye si mzuri, sawa, hata timu yako pia itakuwa mashakani. Kwa hiyo athari ipo. Cha muhimu tu ni kwamba lazima tujaribu kuangalia kama ni chama cha mpira au chama cha makocha, basi tujaribu kuangalia hizi kozi zinatolewa kwa wingi, sawa. Tunakuwa na walimu wengi katika kila klabu ambao wameenda shule, ambao wameenda kwenye shule ya goalkeeping, then waweze kuwafundisha na kuweza kuimprove nafasi ya goalkeepers.